الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا. اشهد انه صلى الله عليه واله وسلم بلغ البلاغ المبين وادى رساله رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، الحمد لله على بلوغ شعبان، ونسأل الرحمن أن يبلغنا رمضان. اللهم سلمنا إلى رمضان، وسلم لنا رمضان، وتسلمه منا متقبلا. Ndugu zangu katika iman, hakika miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuendelea kutupa uhai mpaka tukaingia katika mwezi wa Shaaban, mwezi ambao ni utangulizi wa mwezi wa Ramadhan. Tunamuomba Subhana kama ambavyo ametupa taufiki ya kuufikia mwezi wa Shaaban, atujalie miongoni mwa wale ambao wataudiriki mwezi wa Ramadhan. Qala Yahya ibn Kathir, wa kana min du'ai salaf, na ilikuwa miongoni mwa dua za wema waliotangulia, Allahumma sallimna ila Ramadhan, ewe Allah tufikishe salama mpaka mwezi wa Ramadhan. Wasallim lana Ramadhan, na ulete kwetu kwa usalama mwezi wa Ramadhan. Watasallamhu minna mutaqabbala, na khairi ambazo tutazifanya zipokee ewe Allah kwa kuzikubali. Ayuha almuslimuna ibadallah, shahru Sha'ban shahrun adhim, shahrun kana alayhi salatu wassalam yukthiru fihi min alibadat isti'dadan li shahri Ramadan. Mwezi wa Sha'ban ni mwezi adhim, ni mwezi ambao alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakithirisha kufanya ibada mbalimbali, ikiwa ni sehemu katika maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Qala Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala, Ibn Rajab al-Hanbali Allah amrahamu anasema, walamma kana Sha'ban kalmuqaddimati li Ramadan shuri'a fihi ma yushra'u fi Ramadan min siyamin wa qira'ati al-Qur'an liyahsul at-ta'ahhub litalaqi Ramadan وترتاض النفوس بذلك على طاعة الرحمن. كلام عظيم يكتب بماء الذهب. Anasema mwanachuoni huyu, walamma kana Sha'banu kalmuqaddima li Ramadan, na kwa kuwa mwezi wa Shaabani jinsi ulivyo ni kama vile utangulizi na maandalizi ya mwezi wa Ramadhan, shuria fihi ma yushra'u fi Ramadan, yamewekwa mambo ya ibada yanayofanana na yale ambayo yamo katika mwezi wa Ramadhan, min siyamin, kama vile kufunga, wa qiraati alquran, Na kuisoma Qur'an. Limadha? Qala liyahsula at-ta'ahhubu litalaqi Ramadan, ili mtu afanye maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhan. Watartada an-nufusu bidhalika ala ta'ati ar-Rahman, na nafsi ianze mazoezi katika kuyafanya yale ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana katika yale tunayosimuliwa kwenye maisha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam fi hadha shahr ni kathratu siyam, kukithirisha kufunga. Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasimulia maisha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika ibada ya kufunga, anasema: ma raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam istakmala siyama shahrin qattun illa Ramadan, sijapatapo kumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amefunga mwezi mzima isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Wama kana yasumu shahran akthara minhu min Sha'ban, na hapakuwa na mwezi ambao baada ya Ramadhan anaufunga siku nyingi zaidi kushinda mwezi wa Sha'ban. Al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala akaweka ziada kwenye mapokezi ya hadithi hii akasema, wakana yasumu Sha'bana kulla, na alikuwa alayhi salatu wasalam anafunga mwezi wote wa Sha'ban. Wa inda Muslimin, na kwa Imamu Muslim, wakana yasumu Sha'bana kulla illa qalila, na alikuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anafunga Shaabani yote isipokuwa masiku machache. Hizi ni baadhi ya hadithi zinazoonyesha kwamba katika ibada alizokuwa anazikithirisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuzifanya ndani ya mwezi wa Shaaban ni ibada ya kufunga. Kwenye hadithi ya Usama ibn Zaid aliyoipokea al-Imam an-Nasa'i wa hasanahu Sheikh al-Albani qala qultu ya Rasul Allah lam araka tasumu shahran akthara ma tasumu min Sha'ban. Usama ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhu anamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ewe Mtume wa Allah, sijawahi kukuona unafunga mwezi kwa siku nyingi kushinda mwezi wa Shaaban, ukiachilia mbali mwezi wa Ramadhan. Kuna siri gani ya Rasulullah? Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamfungulia pazia Usama ibn Zaid na akalifungua pazia kwa umma wake ili wajifunze na wapate mazingatio. Faqala alayhi salatu wassalam, dhalika shahrun yaghfulu anhu an-nas baina Rajabin wa Ramadan. Jambo la kwanza, ewe Usama, mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika nao, kwa kuwa jinsi ulivyo umetanguliwa na mwezi wa Rajab, alafu unafuatiwa na mwezi wa Ramadhan. Na mwezi wa Rajab ni katika miezi mitukufu na mwezi wa Ramadhan ni mwezi adhim. Kwa hiyo kwa kuwa huu mwezi uko hapa katikati, watu wengi wanaghafilika nao, kwa maana wanaghafilika kufanya mambo ya kheri. Maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yakawa kama vile yana ishara, kama walivyosema baadhi ya wanachuoni, fi hadha alkalami dalilun ala istihbabi imarati awqati ghaflati an-nasi bit-ta'at wa anna dhalika mahbubun ila Allah. Kwenye jibu hili la kwanza tu, kwenye maneno haya ya awali ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, dhalika shahrun yaghfulu anhu an-nas baina Rajabin wa Ramadan, wanasema wanachuoni hapa kuna dalili kwamba katika nyakati ambazo ibada zinapendeza mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni nyakati ambazo watu wameghafilika, ni nyakati ambazo watu wameshughulishwa na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha alkalamu sahih. Ziangalie baadhi ya ibada tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa ugumu wake unakuta watekelezaji ni wachache, na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anawekea jazaa adhim. Unzur ila qiyamil layl, angalia mathalan ibada ya kisimamo cha usiku. Mtu anasimama wakati ambao jumhuru nasi naimun, idadi kubwa ya watu wamelala. Kwa hiyo huyu akajinyima usingizi, akasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaidiriki fursa inayotangazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, man yad'uni faastajiba lah Waman yastaghfiruni faaghfir lah, ni nani ambaye ataniomba ili nimuitikie? Ni nani ambaye ataniomba maghfira ili nimsamehe? Ni nani ambaye atanitaka msaada ili nimsaidie? Huu ni wito wa Allah subhanahu wa ta'ala kila usiku inapofika theluthi ya mwisho wa usiku, lakini mara nyingi watu wanakuwa wameghafilika wakati huu. Kwa hiyo ambaye ataipata fursa akasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, la shakka annahu adraka amran adhima. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam siku moja aliichelewesha salatul isha, akaingia msikitini kwa kuchelewa mno, akawakuta baadhi ya masahaba wameanza kusinzia, akawaambia wallahi ma min ahadin ala wajhi al-ard yantadhiruha fi hadhihi sa'ati ghayrukum, au kama qala alayhi salatu wassalam, hakuna yoyote juu ya mgongo wa ardhi ambaye hivi sasa amekaa msikitini anaisubiri salatul isha tofauti na nyinyi, na lau nisingelichelea kuwapa tabu ningeendelea kuichelewesha sala ya isha, kwa sababu hakuna kulala baina al-maghrib wal isha. Maana yake huu muda hususan unapokuwa msikitini utautumia katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, katika kuisoma Qur'an, muda ambao watu wengi ima wamelala ama wako katika mambo ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanachuoni Abu Salih rahimahullahu ta'ala anasema inna Allaha la yadhaku ila rajulin yadhkuruhu fi suq, Allah subhanahu wa ta'ala anafurahi na anacheka kwa mtu ambaye anamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala akiwa yuko ndani ya soko. Limadha? Lianna suqa makana alghafla, kwa sababu sokoni ni sehemu ambayo watu wanaghafilika na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ni sehemu ambayo Allah anaasiwa kwa wingi na kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo Bwana Mtume alikuwa anafunga sana katika mwezi wa Shaaban. Ila ya kwanza na sababu ya kwanza aliyomuelezea Usama ibn Zaid, dhalika shahrun yaghfulu anhu an-nas baina Rajab wa Shaaban, mimi nafunga na utumia mwezi huu kwa ibada mbalimbali kwa sababu ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika na ibada. Wa sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kweli amesema kweli Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Unapoingia mwezi wa Rajab, wazungumzaji ni wengi ambao wanawatanabahisha Waislamu ni wengi kuwaelezea fadhila za mwezi wa Rajab, bimaana ni mwezi mtukufu, lakini kuwatahadharisha watu na bid'a mbalimbali zinazofanyika ndani ya mwezi wa Rajab. Lakini ya lalasaf, unapoingia mwezi wa Shaaban hii kasi huwa inapungua, na kikubwa kinachosubiriwa na kutazamiwa ni kwamba mwezi utamalizika lini, Ramadhani itaandama lini, ili tuingie katika mwezi wa Ramadhani. Ile hali mwezi wa Shaaban vile vile ni fursa adhim, ni shamba lililo na rutba lililokuwa linatumiwa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini jambo la pili ama siri ya pili iliyokuwa inamfanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akithirishe kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban, qala wa fihi turfa'u al-a'mal ila rabbil alamin, ndani ya mwezi wa Shaaban amali za waja zinainuliwa kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni ripoti ya mwaka, kwa sababu amali zinakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli yaumin, kila siku amali zinapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amali za mchana zinapelekwa jioni na amali za usiku zinapelekwa asubuhi, lakini kila wiki kuna yaumul ithnain na yaumul khamis, amali zinapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndani ya mwaka mzima mwezi pekee ambao ni mwezi maalum amali zinapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala za mwaka mzima ni mwezi wa Shaaban. Faqala alayhi salatu wassalam, fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saim, ikiwa ndiyo hivyo basi na mimi hupenda amali zangu zipelekwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala nikiwa nimefunga. Kwa hiyo shime alaikum ayuha almuslimun, tumuenzi na tumuige Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kwa kuutumia huu mwezi wa Shaaban kwa ibada mbalimbali ikiwemo ibada ya siyam. Wa huna mas'ala la budda an nunabbiha alaiha, na hapa kuna mas'ala yamekuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inapendeza kuyatolea tambii.
Na haya ni katika mlango wa kukumbushana, kwani si masala mageni. Imekuja katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, qala alayhi salatu wassalam, idha intasafa sha'ban fala tasumu, mwezi wa Shaaban unapofikia nusu msifunge. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ijapokuwa hapa kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza, wanachuoni wamekhtalifiana, je, maneno haya ni sahihi ama siyo sahihi? Wako ambao wamesema hadithi hii ni sahihi na yamethibiti maneno haya kutoka kwenye kinywa kitakatifu cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na miongoni mwa wale ambao wamesahihisha hii hadithi ni Ibn Hibban na al-Imam al-Hakim na Ibn Abd al-Barr na al-Imam at-Tirmidhi pamoja na wengine akiwemo al-Imam at-Tahawi. Anasema Ibn Rajab al-Hanbali, watakallama fihi man huwa akbar min haulai wa a'lamu, lakini wapo ambao wameitia ila hii hadithi na wao ni wanachuoni wakubwa zaidi kushinda hawa tuliowataja, kama vile Abdurrahman ibn Mahdi, al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Al-Athram, Abu Zur'at ar-Razi pamoja na wengine. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal anasema lam yarwi al-Ala hadithan ankara minhu. Al-Ala Al-Hadrami ni katika wapokezi wa hii hadithi. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal anasema huyu bwana hajawahi kupokea hadithi mbovu kushinda hii. Hadithi gani? Idha intasafa Sha'banu fala tasumu, Sha'bani ikifika nusu msifunge. Ikiwa tutachukua kauli hii tu ya wanachuoni, maana yake ni kwamba hakuna kizuizi kwa namna yoyote. Hata Shaabani inapofika nusu mtu anatakiwa afunge, sawaan alianza kabla ya hapo ama ameanza baada ya nusu. Lakini wanachuoni wengine wakasema hapana, hadithi hii ni sahihi. Na kama hadithi hii sahihi, maana yake itakuwa nini? Kwa sababu dhahiri yake inapingana na hizi hadithi nyingine kama vile Abi Aisha na Usama ibn Zaid radhiallahu anhum jami'an. Hadithi hii inapingana na hizi hadithi, sababu hizi nyingine zinaonyesha kwamba Bwana Mtume alikuwa anafunga Shaabani yote na kama anaacha ni siku chache, lakini hii inasema idha intasafa Shaaban fala tasumu, Shaabani ikifika nusu msifunge. Baadhi ya wanachuoni wanaosema hadithi zote hizi ni sahihi wanasema iko namna ya kuzitumia na kuzikusanya. Namna gani? Wanasema maana yake yule ambaye hatofunga kuanzia mwanzo wa Shaabani akachelewa kufunga mpaka Shaabani ikafika nusu, huyu kama hajaanza mwanzo haruhusiwi kufunga baada ya kuwa Shaabani imeshafika nusu. Lakini yule ambaye alianza tangu awali ama alianza kabla ya nusu ya Shaaban, wanasema huyu ikiingia nusu ya pili ya Shaaban yeye anaruhusiwa kufunga. Na kwa tafsiri hii tutakuwa tumezifanyia kazi hadithi zote hizi kwa ujumla wake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ba'atha Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله وطاعته، فلقد فاز ونجا المتقون. اقرأوا إن شئتم قوله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة. أيها المسلمون عباد الله، tukiwa tunakumbushana baadhi ya yale ambayo yanahusiana na mwezi huu wa Shaaban, kwa kuwa ni mwezi ambao watu wengi wameghafilika na kufanya ibada ndani ya mwezi huu, kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, basi sisi hatutakiwi kuwa miongoni mwa wale ambao wameghafilika. Ndiyo maana na ndiyo mantiki ya kuendelea kukumbushana kwa namna hii. Lakini vile vile miongoni mwa ibada Baada ya ibada ya siyam zilizokuwa zinafanywa na wema waliotangulia ni al-iktharu min qiraati al-Quran, ni kukithirisha kuisoma Quran. Salamatu ibn Kuhail tabi'iyun jalil, Allah mrahamu, kana yaqul rahimahullahu ta'ala, kuna maneno alikuwa anayasema, anasema kana yuqalu shahru Sha'ban shahru al-qurra. Wema waliotangulia huu mwezi wa Sha'ban walikuwa wanauita ni mwezi wa kuisoma Qur'an, ni mwezi wa wale ambao wanaisoma Qur'an. Ndio maana Amr ibn Qais alayhi rahmatullahi ta'ala, huyu alikuwa mfanyabiashara wa mitumba, lakini ilikuwa unapoingia mwezi wa Sha'ban aghlaqa hanutahu wa tafarragha liqira'ati alquran, anafunga duka lake na anautumia mwezi wa Sha'ban kwa kukithirisha kuisoma Qur'an. Haina maana na sisi tufunge sehemu zetu za kazi, tuendelee na kazi zetu, lakini tukumbuke kuitumia vizuri fursa hii ya mwezi wa Shaaban. Wanachuoni wanasema iangalie funga ya Ramadhani, uangalie mwezi wa Ramadhani unafanana mno na ibada ya sala. Ibada ya sala Allah subhanahu wa ta'ala ameiwekea hususan swala ya faradhi, as-sunnatu al-qabliya was-sunnatu al-ba'diyya, swala ya sunna ya kabla ya faradhi na swala ya sunna ya baada ya faradhi. Iangalie mathalan swala ya dhuhuri, kabla ya kuswali kuna sunna ya qablia na baada ya kuswali kuna sunna ya baadia. Kwa nini hii ya qablia ni maandalizi na hii ya baadia vile vile ni shukrani ya Allah kukupa taufiki ya kuiswali hii swala ya faradhi. Kwa hiyo ukija katika mwezi wa Ramadhani, funga ya mwezi wa Ramadhani ni funga ya faradhi, lakini Allah kaitangulizia funga ya mwezi wa Shaaban ili tufanye maandalizi na nafsi zetu zipate mazoezi. Na baada ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani kuna sunna ya kufunga siku 6 katika mwezi wa Shawwal. Tunahitimisha na maneno ya mshairi ambaye anatuhimiza na yeye tuutumie vizuri mwezi huu wa Shaaban. Anasema madha rajabun wama ahsanta fihi, umepita mwezi wa Rajab na inawezekana hujafanya vizuri katika mwezi wa Rajab. Wa hadha shahru Shaaban almubarak, na huu ni mwezi wa Shaaban ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ndani yake baraka nyingi. Faya man dayya alawqata jahlan bihurmatiha afiq wahdhar bawarak, ewe ambaye umepoteza wakati katika mwezi wa Rajab na miezi iliyotangulia, zinduka, hebu toka katika grupu la wale ambao wanaenda kujiangamiza. Toka katika grupu la wale ambao wameghafilika. Toka katika kundi la wale ambao wamemsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal mauta yaqta'u alladhati qahran, hakika mauti yanakuja kukata ladha zote, starehe zote ambazo binadamu alikuwa anazistarehe. Wa yukhli almautu minka qahran darak, na iko siku mauti yatakuja kutoa ndani ya nyumba yako. Fajtahid mastata'ta min qudratik, jitahidi kadri ya vile ambavyo utaweza. Bitaubati mukhlisin, kwa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tauba yenye ikhlas. Waj'al madarak, na ifanye himma yako ala talabi salamati min jahimin, siku zote kutafuta usalama na moto wa jahannam. Ala talabi salamati min jahimin, ifanye hima yako ni kutafuta usalama na moto wa jahannam. Fa khairu dhawi aljaraimi man tadarak, watu bora siku zote katika wale waliokosea ni wale wanaodiriki makosa yao wakatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, kuna mengi mno ya kusemwa kuhusiana na huu mwezi wa Shaaban, kwani ziko baadhi ya bid'a ambazo zimezushwa ndani ya mwezi wa Shaaban, bid'a mbalimbali, sitaki kuzitaja, lakini nitaiashiria moja kwa umuhimu wake, huenda nisipate nafasi ya kuizungumza. Mwezi wa Shaaban unapofika mwisho mwisho, kuna ibada mbalimbali watu wanazifanya ambazo hazijathibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kuna zile za vunja jungu tulikuwa tunazisikia zamani. Kwa nini naziita ibada? Watu wamefanya hiyo ndio ada na hii ndio namna ya kuupokea mwezi wa Ramadhani, lakini haijathibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kuna vunja jungu la zinaa, hili tunajua kwamba halifai, lakini kuna vunja jungu pia la chakula. Kuna baadhi ya watu wana ada kwamba ikiwa labda kesho ndio Ramadhani inaingia au inatarajiwa kuingia, basi wanatafuta fursa, wanaandaa chakula adhimu adimu, wanaalikana, wanakusanyana, wanasema hiki ni chakula cha mwisho ambacho tutakula wakati wa mchana, mwezi unaokuja hatuna chakula cha mchana. Kwa hiyo tunauaga mwezi wa Shaaban na kuukaribisha mwezi wa Ramadhani kwa kupiga chakula kizito ambacho kitakuwa cha mwisho ambacho tunakula mchana kwa namna hii. Hizi ni ada za kijahili walikuwa nazo wale waliotangulia, ambao walikuwa wanaona mwezi wa Ramadhan kwao ni mwezi wa tabu, ni mwezi wa dhiki, ni mwezi ambao unaweka mbali na starehe nyingi. Ndio maana mmoja katika walevi amenukuliwa anawahimiza walevi wenzake waongeze kasi kunywa katika mwezi wa Shaaban, kwa sababu ndani ya Ramadhan watakosa hiyo fursa. Anasema idha al-20 min Ramadhana wallat, idha al-20 min Ramadhana wallat, zinapomalizika siku min Shaaban, idha al-20 min Shaaban wallat, zinapomalizika siku 20 katika mwezi wa Shaaban, bimaana zimebaki siku 10 kuingia mwezi wa Ramadhan, anasema ongeza kasi mno kunywa, tena tumia bilauri ndogo na bilauri kubwa, na ikiwezekana zaidi tumia zile kubwa, usitumie ndogo. Fa innal waqta daqa ala sighari, kwani muda uliobaki tena ni muda mdogo. Ukitumia bilauri ndogo na glasi ndogo hutofaidi. Sasa hii ilikuwa ni ada ya kijahili ambayo wanaita at-tanhis. Sisi Waislamu mwezi wa Ramadhani kwetu si mwezi wa dhiki, si mwezi wa tabu, si mwezi wa shida. Na katika mabaya ambayo Waislamu tunaambiwa na tunayapokea, inawezekana mtu amekutana na wewe umefunga, ibana, pole na mfungo, unamwambia asante. Pole hizi tunapeana wakati wa matatizo jamani, pole tunapeana wakati wa shida, tunapokuwa na majanga. Lakini wewe umefunga, uko ndani ya ibada, unamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa uambiwe hongera, sio pole. Kwa hiyo anayekwambia pole kwa kufunga, mwambie ondoka na pole yako, Allah asikurudishe, rudi huko ulikotoka. Hii ni sehemu katika mambo ya bid'a ambayo yanafanyika ndani ya mwezi wa Shaaban. Lakini kama nilivyoashiria, mambo ya bid'a ni mingi mno, yanahitajia khutba yenye kujitegemea. Nataraji kwa wale ambao watakuja baada yangu, kabla ya kumalizika kwa huu mwezi wa Shaaban, wakipata fursa, basi nawaomba kwa yale ambayo watayazungumza ni kuwatahadharisha watu kutokana na baadhi ya bid'a zinazofanywa ndani ya mwezi wa Shaaban, na nyingi huanzia tarehe 15 na kuendelea. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kila majanga, kila maradhi, yakiwemo maradhi ya corona. Allah awatahirishe Waislamu kutokana na maradhi haya. Allah aitahirishe na aitakase na aiondolee nchi yetu pamoja na nchi nyingine maradhi haya pamoja na maradhi mengine, ili tuweze kupata fursa ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa utulivu na kwa unyenyekevu zaidi. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.